Toba zetu zikubalike, tukataje dhambi zetu mbele ya Allah, dhambi moja baada nyingine tuitaja. Imeitwa Arafa kwa sababu ya i'tiraf, siku ya kukiri kosa, siku ya kuleta tauba, tumtajie Allah azza wa jalla. An-Nawawi rahmatullahi alayhi anasema dhambi tulizofanya kubwa hazitoshi kwa toba moja tu, yaani ni vyema umtajie Allah kila dhambi yako uliyotenda. Kabairu dhunub, mwanadamu aliteleza kwenye dhambi ya zina, amuombe Allah azza wa jalla leo hapa. Alifanya dhambi ya kuiba katika kabairu dhunub, amuombe Allah, amtajie Allah makosa yake. Tuna uwanja mpana kuanzia muda huu mpaka maghrib, tunatakiwa tuombe dua kwa makini, na tukiomba dua tuwe na yaqeen tutajibiwa. Mtume anasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah aliyakuwa mna yaqeen ya kujibiwa. Na sifatul ilhah anaipenda Allah. Al ilhah, kushikilia, kukariri dua, kujieleza mbele ya Allah kama mtoto anavyokariri mbele ya babake au mama yake. Kapitishwa dukani, anahitaji pipi, atalia tokea huna nia ya kumpa pipi hiyo mpaka utatoa pesa utamnunulia, kwa sababu al-ilhah. Lugha nzuri kubwa ina thamani mbele ya Allah, al-ilhahu ma'al buka, kushikilia pamoja na kilio, lugha ambayo tumeanza nayo udogoni. Haja zetu zote wazee wetu wanatukidhia kwa vilio. Atapekua mzee mama mpaka ajue kumbe huyu ana njaa, au tayari ameshajiharibu anataka kusafishwa, au huyu anaumwa leo. Basi hiyo lugha anaipenda sana Allah azza wa jalla. Tuombe kwa mahudhurio ya moyo, tujue tunachokiomba, tumuombe Allah azza wa jalla katika dua zetu hizi kwa unyenyekevu. Hali kadhalika tuelekee qibla, na maulama wanasema pia tuwe na udhu. Dua ambayo imetanguliwa na udhu ni dua ina nafasi kubwa ya kujibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hali kadhalika ndugu zangu, katika maombi yetu haya tumuombe Allah azza wa jalla, na huku tunayataja majina yake, na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin pia ni dua kubwa aliiomba Dhunnun, na Allah anasema kwamba tulimjibia dua yake Dhunnun, yani Yunus ibn Matta, tukamwokoa kwenye tumbo la samaki, na hivyo ndo tutakavyowafanyia waumini. Wakadhalika nunji almu'minin. Allah anasema alipoomba tu Dhunnun dua hii, fastajabna. Fa hii inamaanisha hatukuchelewa kujibu dua. Alipokiri kosa lake na akafanya tasbih, tulijibu dua. Wanasema kukiri kosa na ukaikiri dhulma juu ya nafsi yako na ukafanya tasbih katika dua ni jambo kubwa. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Haya ni maneno ya aina tatu: tahlil, la ilaha illa ant, subhanaka, maana umetakasika, huna dosari, huna huja ni dhulumu kuniweka katika tumbo ile la samaki, mimi ndo nimedhulumu nafsi yangu. Na sisi ametufika mangapi kwa shari ya madhambi? Basi tunamwambia Allah subhanaka, nisie ndio tulojitakia, sio wewe, subhanak. Alafu inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nilikuwa ni katika madhalim. Mtume anasema atakayeomba dua hii Allah atamtoa katika shida, matatizo mbalimbali, kwa sababu kamuomba Allah azza wa jalla kwa ile da'watu Dhunnun, dua aliyoomba Dhunnun.